Mambo. Kwa nini umeamua kuja na staili yako hii? Kitu gani kime
Ya bana, kwa majina naitwa Hamidu maarufu kama Mtanzania Wani.
Nyota iliangaza kutokea mwanguni, kawa usiku ikawa mchana ikawa alfajiri, siku pili akawa mwanasiasa nguli Edward Ngoyai Lowassa, bye bye, rafiki wa watu wote, asiyejua kujidai, nchi itakukumbuka juu ya shule za kata, tukilia tutimize, nenda nasi twafuata.
Hapa leo tumekuja kumwenzi ndugu Edward Ngoyai Lowassa aliyetutoka Februari 10, 2024. Lakini mimi imekuwa kama ni kazi yangu, kwa maana kwamba mimi kama ni mzalendo wa taifa, kwa hiyo kutokana na mambo yake makubwa aliyofanya ndani ya taifa letu, nikaona nije kumwenzi kwa hivi nilivyo. Lakini inakuwa ni sehemu yangu ambayo ni kama kazi yangu, kwa kuwa ni uzalendo na upenda kwa kuwa naipenda nchi yangu.
Umetokea sehemu gani?
Kwa hiyo nimekuja hapa kumwenzi Lowassa kwa kutambua uwepo wake mkubwa.
Umetokea sehemu gani? Umetokea sehemu gani?
Nimetokea Kinondoni.
Kinondoni. Na unamkumbuka Lowassa kwa vitu gani?
Nasema
Unamkumbuka Lowassa kwa vitu gani? Mambo yapi ambayo kwako unamkumbukia Lowassa?
kwa mambo aliyofanya, yako mambo mengi ikiwemo kwenye swala la kuwezesha elimu. Tunakumbuka alitoa mawazo yake na mawazo yake kadhaa matunda, tukaweza kupata shule za sekondari, ambapo zile shule za sekondari tumepata uwezo mkubwa wa kuzalisha vijana wenye elimu, sababu elimu ni haki ya msingi, kama vile ambavyo alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Mchango wake umekuwa mkubwa zaidi ya elimu sambamba na kwenye maji. Tumeona miundombinu ambayo ramani alikuwa amezichora yeye na serikali wakazifanyia kazi mpaka ile leo hii tunaishi nazo. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka hayati Ngoyai Lowassa kwa mambo mengi sana. Vile vile alikuwa ni mwanasiasa ambaye kwa kweli sijawahi kuona mwanasiasa kama yule, ambapo anatangaza sera zake kwa unyenyekevu, kwa ustamilivu na kwa kuwajali Watanzania wote. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kumkumbuka Ngoyai Edward Lowassa kwa mambo makubwa aliyofanya, ndio maana nimemfanyia surprise kama hii.
Nikikuangalia hivi na kuona chini umekuja ulikuwa hujavaa viatu kabisa. Labda umetokea hivyo hivyo Kinondoni.
Ya hii bana style ya kuto kwa kuvaa viatu hii ni kama role model. Mimi role model wangu ni Mrisho Mpoto, na nafikiri nimemuona sehemu atakuwepo yuko maeneo haya hapo. Nakubali sana hii style, na hii style na imani kwamba inatupa tunapokuwa tunatembea peku, kuna madini yanayo ardhi, kwa tunapokuwa tunakanyaga hivi kuna baadhi ya vitamini fulani tunakuwa tunazipata kwa, yani ni moja ya dawa fulani.
Kwa hiyo kutoka Kinondoni mpaka hapo umekuja hivyo hivyo.
Sijatembea kwa mguu, uongo dhambi, kutokana nimechelewa, ila mara nyingi natembea kwa mguu, ila leo kutokana na muda ambao nimeanza kufanya kazi nyumbani nikaona tu nipande daladala, nikashukia hapo Posta Mpya, ndipo nikaja hapa hivyo hivyo.
Ukiwa hivyo hivyo. Na usoni umepaka nini? Ni tope?
Ya usoni kuna ule udongo ambao wanaita Pemba, wanapakaga wanawake wajawazito. Unauzwa 100 tu dukani, bei rahisi tu, ambapo safi ni wewe tu.
Umeweka ukiashiria nini?
Naam.
Umeweka ukiashiria kitu gani?
Au hii ni nakshi tu ya sanaa, ambapo kuonyesha utofauti tu ambao nimeufanya. Ya.